Nikukaribishe mtazamaji wa Mpenja TV kushuhudia mazoezi ya timu ya Azam FC ikitokea kule mkoani Dar es Salaam kuja mpaka katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja ule wa Sokoine. Mchezo utachezeka siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 katika uwanja wa Sokoine, Azam akiwa na rekodi nzuri sana mbele ya Tanzania Prisons, lakini katika mchezo wa mwisho Azam iliweza kupata matokeo ya ushindi katika uwanja huu wa Sokoine dhidi ya Mbeya City, huku mpinzani wake ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo Tanzania Prisons huku mwenyeji wake ambaye ni Tanzania Prisons akipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Tazama kikosi hiko cha Azam FC chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Dennis Lavanye akiwa anaendelea kusimamia mazoezi hayo. Tunashuhudia kumuona James Akaminko, mmoja wa wachezaji ambao wanaunda kikosi hiki cha Azam FC. Habari nzuri ni kuhusiana na taarifa nzuri pia ni kwamba urejeo wa mchezaji ambaye alikosekana kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha Azam FC, Idi Salum Idi Nado, mmoja wa wachezaji ambao majeraha yaliwaweka nje, lakini habari nzuri ni kwamba tayari amerejea ndani ya kikosi cha Azam FC na tayari ameweza kuanza mazoezi. Tepsi Evans alienda katika majukumu ya timu ya taifa ya umri chini ya miaka 23 na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji wa Azam ambao wamekiunda kikosi hiki ambacho kitakuwa kesho na kibarua kizito dhidi ya Tanzania Prisons. Kipre Junior huyo, tazama namna ambavyo anaendelea kuchezea mpira huo kwa madoido kweli kweli. Namuona pia Pape Maliku Ndoe. Pape Maliku Ndoe, afisa habari wa klabu ya Azam FC Zakaria Sabit bana alishawahi kutupa historia fupi kuhusiana na Pape Maliku Ndoe. Alisema kwamba mtu ambaye anaitwa Pape Maliku Ndoe, yani jina ukiona Msenegali anaanza na jina la Pap, ujue huyo amepewa jina la babu yake. Zakaria Sabit wenyewe tunamuita babu, amejaliwa na maarifa mengi kweli kweli. Namuona pia Pascal Msindo, Lianga pia Daniel Amo, Idris Ilunda Mbombo, mfungaji wa bao pekee la ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Namuona pia James Akaminko, namuona pia Tape Dinho, mmoja wa wachezaji ambao wameingia katika dirisha hili la usajili ambalo lilikuwa lina mambo mengi kweli kweli. Na wanasema pia katika kila kijiji hapakosekani wazee. Aggrey Morris pia ni mmoja wa wachezaji wa Azam FC ambao wamehudumu kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi bado wakiendelea kukihudumu kikosi cha Azam FC. Kikosi hiki cha Azam FC ni mmoja wa wachezaji wa muda mrefu sana, alishastaafu katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Namuona pia Prince Mupele Lodube, mmoja wa wachezaji nyota kwelikweli wa kikosi hiki cha Azam FC. Wapo wachezaji wengi, kikosi kinaonekana kikiwa na morali ya aina yake. Bruce Kango pia ni miongoni mwa wachezaji wa Azam ambao wanakwenda kukiunda kikosi hiki kitakachokwenda kupepetuana na Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons. Tazama Tape Dinho huyo hatari kwelikweli, akiwa anatafuta fursa pia kuweza kuunyaka mpira. Katikati pale yuko yeye pamoja na Daniel Amo, Idris Lunda Mbombo, Bruce Kango wanapasiana. Kwa ambao hawafahamu, hayo ni mazoezi ya kwa namna gani mchezaji unaweza ukapokonya mpira kutoka kwa mchezaji mwenzako. Anaonekana duru hili la anaonekana hapo Prince Mupele Lodube. Tazama kigimbi hiko cha Idi Nado, mmoja wa wachezaji ambao wamekosekana kwa muda mrefu, lakini habari nzuri ni kwamba tayari amekwisha kurejea. Hii sauti ambayo unaisikia ni ya Latifa Anafi, mwite shabiki machachari, anayekuletea picha nzuri na yenye ubora kwelikweli ni Gervas John, na hii ambayo naitazama ni Mpenja TV, na sisi mara zote tumekuwa tukizungumza michezo tu.
Na sisi mara yote tumekuwa tukizungumza michezo tu. Ukiwa unaendelea kutazama mazoezi haya ya Azam FC kwa ajili ya kwenda kuikabili Tanzania Prisons, nikupe habari nzuri za K4S Security, ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nikwambie pia habari za NMB Marathon ambayo itafanyika tarehe 1 Oktoba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Namna kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Tanzania, kwenye bio pale kuna link, bofya moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na kwa nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Pesa zote ambazo zitapatikana kupitia NMB Marathon itapelekwa katika hospitali ile CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Unakwama wapi mtazamaji wa Mpenja TV? Nenda ujisajili kwa ajili ya kuweza kukimbia, siku ni chache kweli kweli. Endelea kutazama mazoezi hayo ya Azam FC kwa ajili ya kuivaa Tanzania Prisons. Nikwambie pia baada ya mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons watarejea Dar es Salaam ambapo kutakuwa kuna ratiba nyingine. Baada ya hapo wataelekea kucheza mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Akhdar kutokea pale nchini Libya. Kibarua kizito kwelikweli, na Azam FC ni timu ambayo imepata nafasi ya kuanza katika hatua ya awali, katika zile timu ambazo zilipata bahati ya kuanzia katika hatua ya kwanza ya mashindano ya shirikisho. Azam FC pia ni miongoni mwa timu hizo, na moja ya vitu ambavyo wamefanya kwa msimu huu ni kuhusiana na usajili. Bosi Yusuf Bakhresa aliamua kuweka pesa. Unaweza ukaona wachezaji ambao wameingia katika dirisha hili la usajili, Kipre Junior, tunamuona pia Tape Dinho, tunamuona James Akamiko, Maliku Ndoye, wachezaji wengine ambao wamepata nafasi za kusajiliwa. Dennis Lavanya achukua nafasi ya kocha Mohamed Moalin ambaye alikuwa akikinoa kikosi hiki, ambaye alifukuzwa mara baada tu ya mchezo ambao ulitoka sare dhidi ya Geita Gold katika uwanja ule wa Chamazi, na tangu kujiunga kwake kumeonekana kumekuwa na ushindi. Mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mbeya City amepata matokeo ya ushindi. Endelea kutazama mazoezi haya ya Azam FC. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usisahau kupitia peji zetu mbalimbali za Instagram pamoja na pale YouTube kwa jina moja tu la Mpenja TV. Endelea kufuatilia matangazo haya mwana michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.